Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu, hapo ulipo mtaani kwenu wanasemaje? Ni one term ama two term? Walituambia one term, huwa tunaizungumzia tu huku mitandaoni, ukiingia huko ground eti ni two term. So hapa chini kwenye sehemu ya comments nataka kama watu 20 hivi tuone kama kweli ni two term mtaani, mitandao inakuwa ni one term. But again mimi naamini wale wale ambao wako mtaani si ndio wana simu ambazo wanaingiaga kwenye mitandao ya kijamii na wanasema hiyo one term. So sidhani kama kuna utofauti, but again ndo to confirm, niambie mtaani kwenu hapo wanasemaje, ni one term au two term? Tutahesabu kura tuone ni aje. Anyway, ishu kubwa ambayo nataka kuaddress hapa sio kitu kigeni na ni kitu ambacho nishaizungumzia, but nakuja kugundua tena wananchi kuna muda tunajiletea matatizo wenyewe tu hapa. Niliwaambia vizuri kabisa, siasa ni kitu kizuri na ni kitu kibaya, ina depend na namna ambavyo wewe utai approach. Watu tuna mapenzi na wanasiasa, kuna muda wengine wanaamua kuchora tatuu hapa Ruto, tatuu hapa Edwin Sifuna na vitu kama hivyo. Juzi mliona kesi hapa, tukaidiscuss, tukaizungumzia, tukasema kwamba unaweza ukazungumza siasa nyumbani kwenu na watoto wenu na watoto wako, lakini ukitoka huko nje, jamani, vunga kabisa, funga hayo mambo ya sijui kushabikia mtu fulani na nini na vitu kama hivyo. Yaani kwenye roho yako wewe baki na mtu ambaye unampenda, ishie hapo, kwa sababu ndugu yangu mimi nakwambia watu wana roho zao. Watu washachukuliaga hii siasa kama vita fulani ambayo yani wewe ukionekana unapenda mtu fulani inaweza ikawa kitu kibaya sana na unaweza ukashambuliwa any day any time. Kuna mama mmoja ambaye mtoto wake nimemwonea huruma sana, na yule mtoto ni mtoto mdogo sana ambaye hata hafai kuhusishwa kwa siasa. Yule mama amemwanzisha mtoto mdogo kabisa jina eti William Samoei Ruto. Wangapi wameona kitu ambacho yule mtoto amefanyiwa? Na nawaambia hapa kila siku, siasa acha baki nayo huko nyumbani, yani wewe kwa nyumba yako na watoto, usitoe huku siasa, unaanza kumpa mtoto jina William Ruto, unamletea matatizo sana huyo mtoto. Wangapi wameona alichofanyiwa yule mtoto? But before that, nina taarifa hii hapa ambayo naomba tupitie, alafu ndo nikuonyeshe sasa kinachoendelea. Kwanza kabisa ni washukuru Team Double Updates na wote ambao tuliamua kukuja pamoja, kushikana mikono, kushirikiana ili dada yetu hapa Emma apate usaidizi. Maybe kwa wale ambao hawajui kinachoendelea, itakuwa vizuri kabisa kama na nyinyi pia mtasikiliza kilio chake.
Kwa majina naitwa Emma, 40 years, na nashukuru sana Brian kwa kukuja kwako na hapa kwangu na watu wako.
Okay. Okay.
Mmekuwa mmesimama na mimi. For now ni 3 years kama umesimama na mimi.
Imefika 3, eh?
Imefika 3 years sasa.
Yeah, I think ilikuwa 2024 nimekuja huku mara ya kwanza.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Nashukuru sana na watu wako vile mmekuwa mkisimama na mimi.
Ah, asante. Karibu. Okay.
'Cause unaona watu walianza na mimi walichoka, na mnaelewa pia vile economy maisha iko.
Maisha.
Na waelewa hata nawashukuru pia. Na sahii kile imefanya nimekuita Brian sana sana, juu nilikuita jana na umefanya vizuri, umekuja. Asante kwa hiyo.
Karibu, karibu.
Na sahii nimekuita juu ya oxygen.
Oxygen. Hii hapa.
Oxygen. Sahii natumia oxygen na imeisha na niko na shida ya kidney for 10 years now, na hiyo shida ya kidney sasa imeleta heart problem ambapo zote zimefail mbili.
Mbili.
Yeah.
Pole.
Na sasa imeleta shida ya heart. Heart inafura ambapo inafinya lung, siwezi pumua. That's why niko na hii oxygen hapa. Heart ikifura inafinya lungs.
Okay. Oh.
Inafinya lungs. Sasa huwezi pumua juu lungs ndio inanisaidia kupumua. Sasa ikifanya hivyo nashindwa kubreathe mpaka ni pass out, na saa hizo nakimbizwa Kenyatta ama Mbagathi. Which sasa hata saa ingine pesa ya kwenda Mbagathi inakosekana juu ya fare, na tena pale ukienda like emergency lazima pia ulipe. 'Cause hizo watumii ni kama hujaadmitiwa watumii SHA. Sasa lazima ulipwe kuwekwa kwa oxygen, ambapo nilikuwa napelekwa kila time.
Ndio one of the member wa church ndio akanisaidia hii cylinder ya oxygen.
Church, okay. Oh, So ulisaidiwa hii?
Eh, nilisaidiwa. Na alileta kama iko nusu na sahii imeisha, which hata sahii siwezi kunywa hata maji. Nikikunywa maji inaingia kwa heart na saa hizo ndio nakuwa na shida kabisa hiyo kupumua, naogopa juu oxygen yangu hakuna saizi. Hii sana sana ndio nimekuita Brian unisaidie. Na
So hii kujaza ni pesa ngapi?
Hii kujaza ni 6K. Unawapigia, wanakuletea ingine, wanachukua hii wanaenda nayo. Kama imejazwa nakaa nayo for 3 months.
3 months.
Inanisonga for 3 months. Tena madawa zile na meza juu saizi hapa Brian nimevunjika both sides, mguu zangu zote mbili zimevunjika na niko na uchungu sana juu bone zangu ni weak, sijawekewa plaster na sijawekewa hata chuma, niko tu hivyo tangu nivunjike. Sasa nameza tu dawa za kufanya bone zangu zikuwe strong, ambapo ni vitamin D injection, ambapo nadungwa kila siku 450, which I cannot afford. Ikienda 450 per day, but per month ina cost 15,000, which inakuwa ngumu sana kupata.
450 daily.
Na ndio na zile na meza ya Osteocare Plus pia kununua ni 2400.
Monthly, sasa hiyo ni ya kumeza pia daily.
Eh, ya Monthly, per month.
So Okay. Nimeelewa. Okay.
Sasa inakuwa ngumu sana kupata. That's why Brian nimekuita hapa unisaidie, 'cause siwezi peke yangu. Unisaidie na watu wako na nitashukuru sana sana. Na ijakuwa rahisi 'cause unapata hapa napitia hizi juu bwana aliniwacha huko Osi, akaniwacha na watoto, na saa hii sasa inakuwa ngumu sana. Hakuniwacha ati alikufa, alitoroka juu niko mgonjwa. Sasa ndio inafanya napitia ngumu kila time Brian nakuita unisimame na mimi vile umekuwa ukisimama na mimi.
Okay, sawa. Nataka turahisishe mambo hapa. Wasiwasi yangu kubwa na Emma ni hiyo oxygen. Sasa nina uhakika hapa siwezi nikakosa watu 600. Ukiwa mmoja wao, so let's do this. Kwa watu 600 piga na shilingi 10. Nataka tufanye challenge ya 10 bob. Kwa watu 600 nikipata 10 bob kutoka kwa kila mtu, kwa hawa watu 600 tutafanikiwa kupata 6000. Then hii 6000 tukifanya nini? Tukirefill hiyo oxygen atakuwa safe 3 months, atakuwa vizuri sana eh? So ndo baadaye maybe kama kuna mtu mwingine ambaye atasema jamani, mi naongezea another 6000 imshikilie miezi mingine 3 huko mbele, hivyo hivyo, mimi nitashukuru sana, but kwa sasa hivi tunavyozungumza hii oxygen tuijaze kwanza. Mimi naomba kabisa ndugu zangu, then kwa wale ambao wanaweza wakatusaidia kwa upande wa dawa, au kama tutaendelea na challenge itatusaidia pia kununua dawa, kwa sababu kuna vitu vingi hapa, kuna rent, kuna chakula pale, kuna transport ya kwenda dialysis na nini na vitu kama hivyo. Nina uhakika tutakuwa tumemshikilia pakubwa sana, but kwa sasa hivi hiyo oxygen nadhani ni muhimu sana, naamini ni muhimu sana mtazamaji wangu, so let's do it. Details ndio hizi hapa, tunafanya challenge ya 10 bob and nina uhakika, but again kwa mtu ambaye anaweza kapata 20, 30, 50, 100 kuendelea, there is no problem, and mimi naamini everything is gonna be all right na Emma tutasimama naye, yani tutasimama naye yani kadri ya uwezo wetu, sehemu tutaweza tutafikisha, si ndio? And asanteni sana kwa mara nyingine tena Team Double Updates na wote ambao tunaendelea kusafiri kwenye safari hii hapa ya kumsaidia Emma, asanteni. Okay, sawa sawa. Kuhusu huyu mtoto anapitia muda mgumu sana baada ya mamake kumpa jina William Samoei Ruto and itamuaffect kabisa, so itabidi mama abadilishe jina, na kama hawezi kumbadilisha jina, haya ambayo yanaendelea yatazidi kuendelea na itamuaffect sehemu pakubwa sana.
Wakati siasa zikizidi kupamba moto nchini, familia moja imejikuta ikibeba mzigo ambao haikutarajia. Hapa jijini Nairobi, mama mmoja anasema mwanaye aliyemuita jina William Ruto baada ya Rais Ruto kushinda uchaguzi mkuu mwaka 2022 amekuwa akilengwa na kudhulumiwa shuleni kutokana na kauli za kisiasa zinazosikika mitaani na mitandaoni. Sasa familia hiyo inatoa wito wa kulindwa kwa watoto dhidi ya siasa. Mwandishi wetu Fatma Bogo anaeleza.
Wengi jina ni utambulisho na fahari ya familia, lakini kwa mama mmoja mkazi wa Nairobi, jina la mwanawe limegeuka kuwa chanzo cha maumivu, hofu na unyanyapaa.
Right Abu Kudu here.
Mwana huyo aliyezaliwa baada ya William Ruto kuwa rais na kupewa jina hilo, sasa anadaiwa kukumbana na dhihaka kutoka kwa wanafunzi wenzake shuleni. Familia hiyo inasema watoto wamekuwa wakimwimbia nyimbo na kauli za kisiasa wakati wa mapumziko shuleni na wanaporejea nyumbani kutoka shuleni.
Lakini sasa shida, wakiwa shule, mtoto anakuja kila siku ananiambia, "Mama, msirudi tena huko." Muuliza kwa nini? Tukienda break, tukitoka baridi, watoto wananiita "Ruto must go, one term." Sasa mama, mimi siendi huko. Alafu wanakuja wengi, wananisurround, wanasema "Ruto must go. Ruto must go. Mama, si unibadilishe shule ama unichenjie jina."
Kisa hiki kinajiri wakati ambapo baadhi ya maeneo nchini yameshuhudia ongezeko la taharuki zinazohusishwa na misimamo ya kisiasa. Mwanamke aliyetambulika kama Rachel Wandeto alifariki dunia jijini Nairobi baada ya kushambuliwa na kujeruhiwa vibaya baada ya kupata umaarufu mkubwa mtandaoni kwa kuchora mchoro aina ya tattoo na sura ya Rais William Ruto mwilini mwake.
I need maximum security for myself and my son. Because hiyo ni janga kushangaza, eti kuita mtu Ruto ni shida Kenya. I cannot change the name because I love Ruto. 4 plus 1. Good boy, good boy, good boy, good boy. Yenyewe uko very sharp like William Ruto.
Familia hiyo imewasilisha malalamishi kwa uongozi wa shule ikitaka hatua za haraka kutoka kwa walimu, wazazi na jamii kwa ujumla ili kuhakikisha watoto hawageuzwi kuwa wahanga wa tofauti za kisiasa za watu wazima. Fatma Bugu, NTV, Nairobi.
Naam, na sasa suluhu hapo itakuwa gani? Asante sana Fatma Bugu. Mtazamaji, sema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Labda mwisho wa taarifa hizi tutakuwa tukisoma maoni yako. Unafikiria kwamba suluhu itakuwa gani dhidi ya kumkinga mtoto huyo William Ruto?
Sasa mimi nataka nimuongeleshe huyo mzazi. Yaani mzazi, ikiwezekana, futa hilo jina. Tafuta jina lingine mpe mtoto. Na kama lazima awe na jina la mwanasiasa, kuna wanasiasa wazuri sana, sana ambao washawahi kufanya vitu vizuri. Wengine walishafariki, wengine walisharetire. Tafuta mmoja ambaye unaweza ukafuatilia labda historia yake ukaona kabisa alifanya kitu kizuri, ora alifanya kitu kizuri, maybe hayupo, yupo na mweke, mpe hiyo jina. Lakini sasa kama wewe unataka hii ambayo unaona kabisa kwa macho yako watu wanakataa, yani ndio unaamua kumpa mtoto wako. Jamani, kuna vitu vingine ambavyo bwana havitakikani kabisa. Na nataka pia niseme hivi, ndugu zangu, hawa watoto ambao ukishamuona mtoto anaimba hiyo Ruto must go, ana ka clue fulani. Sawa, anaweza akakosa kujua sijui mabei za nini zimepanda nini, hizo zingine anaweza akakosa kujua, but ana clue fulani kwamba kuna namna huyu mtu hatakikani kwa jamii na ni mtu mbaya, yani ana taarifa fulani huyu mtoto. Na usidhani hawa watoto hawaangaliangi masimu kwenye ma TV waone namna ambavyo watu wanapigana. Usidhani huyu mtoto ni mjinga eti aonagi watu wakisema, "Hey, Ruto ameua watoto, hey, Ruto sijui ameua nani." Wanaonaga, wanaona hivyo vitu. Sasa ole wako siku moja mtoto wako atakuja kupigwa bure tu au awe mlemavu, amevunjwa nini na watoto wenzake, kwa sababu tu ya kuanzisha mtoto jina la mwanasiasa ambaye maybe mlikutana mara moja na hutaki kumuona tena. Mpe mtoto jina ambalo ataishi kwa amani, yani aitwe jina lingine. Yani mambo yasiyo ya William Ruto tulishasemaga haya mambo. Unaweza ukawa na mapenzi na mwanasiasa, lakini tafadhali wewe mbona usijiite William Ruto, unampa mtoto mdogo huyo hapo anaanza kuhangaishwa hangaishwa. Eh? Jamani, tufanye the right thing. Hizi story hizi za sijui kuanzishana majina hizi, okay, sio kitu kibaya, lakini inakuwa kitu kibaya kwa sababu ya madhara yake tena. Sawa, kama ingekuwa watu hawapigani nini na vitu kama hivi, sawa tu, there is no problem, but bado ni riski, kwa sababu siasa ni siasa tu. Unaweza kukuta mtu hata Babu anapendwa, hata Sifuna anapendwa, lakini kuna mtu akikutana na Sifuna sehemu anamchukia vibaya sana. So kitu kisikwambie kwamba huyu kwa sababu anapendwa na watu wengi, acha nimchore, itakuja kukuletea shida siku nyingine. Kama tu kutembea, unaweza ukatembea, mtu anakuuliza wewe ni wa one term ama two term. Hey, unashangaa huyu nitamjibu vipi? Alafu kitu kinakwambia majority ni two term, unaanza kusema two term, anakasirika kabisa, anakuangalia, Anasema huyu jamaa ama nimpige tu nimwache. Kusema tu two term tu mtu anataka kukupiga. Sasa niambie, chora tattoo ya mtu hapa au jina lako wewe unaitwaga William Ruto. Shida tupu, shida tupu. Na ndio avoid hivi vitu vyote ambavyo vinaendelea, achana nayo, tafuta jina lingine ambalo unaweza ukatumia, maisha iendelee. Na mali nimemalizana na hiyo na sitarudia tena hiyo story, sijui nani anafanya nini kisiasa. Nataka tumsikilize hapa Riggy G full speech kabisa. Jana kumbe nilikipata kipande tu. Niliipata full speech. And Rigathi Gachagua anapozungumza, kuna watu nilikwambia unaweza ukaskip speech zao, maybe ukasikiliza baadaye, lakini watu kama Rigathi wanapozungumza, niamini, na nilishakwambia anaweza kaongeza chumvi, anaweza kuongeza nini, lakini kuna sehemu humo ndani hakukosekani ukweli fulani, kwa sababu mi naamini wale ambao wanaweza wakawa wanamjua president vizuri, sasa tunaweza tukawa tunamjua kulingana na tunachoona. I hope tunaelewana. Unaweza ukawa unamjua kulingana na unachoona, unachosikiliza, unachoambiwa na nini na vitu kama hivyo, but kuna watu ambao wanajua ndani ndani humo kuna nini inafanyika na wanaifanya vipi na mambo kama hayo. Na miongoni mwa watu ambao wako vizuri kwenye hilo ni huyu hapa Rigathi Gachagua, anazungumza na watu, nataka kumsikiliza mwanzo mwisho, alafu ndo tumalizie.
The budget estimates before us at Kenya shillings 4.82 trillion is completely out of touch with Wanjiku. The projected revenue is about Kenya shillings 3.67 trillion, leaving a deficit of Kenya shillings 1.144 trillion. We have a clueless regime led by an elite cabal that continues to vomit on our feet and display their ill-gotten wealth. They are presenting to us, the people of Kenya, a budget with an intention to borrow Kenya shillings 3.13 billion per day. This, in simple terms, translates to an average borrowing spree of Kenya shillings 125 million per hour. This is the money you see roofing State House, traveling overseas in luxurious jets, being dished at State House to bribe voters, and in UDA campaign rallies, while the balances are blown in helicopters, in needless flights and charters. What if this money was channeled to our schools, hospitals, and road infrastructure to achieve a multiplier effect in the economy? Reports have shown that this government steals Kenya shillings 3 billion per day. Ironically, the same government borrows 3.14 billion per day. Why borrow to steal? Why can't you even steal less if at all you have to? What a regime. But first, we pose a fundamental question and state an undeniable fact. Over the last 4 years, the Ruto regime has taxed and illegally levied hardworking Kenyans a whopping 8.7 trillion Kenya shillings. Further, they have borrowed a whole 4.2 trillion Kenya shillings. Please show us the corresponding development projects. Where is the impact on Wanjiku? Fellow Kenyans, further, our country is trapped in a dangerous borrowing cycle. The Grand Coalition government under the late President Mwai Kibaki, the greatest president of our time, borrowed Kenya shillings 1.3 trillion in 10 years. The Jubilee government under President Uhuru Kenyatta borrowed 6.7 trillion in 10 years. This regime, a one-man show, has borrowed 4.2 trillion in 3 years. Today, as we speak, our public debt stands at 13 trillion Kenya shillings. The debt to GDP ratio is at 72.4%, which is far beyond the legal ceiling set by the Public Finance Management Act 2023. Ordinarily, a ratio of 55% debt to the GDP should guide fiscal restraint. But more troubling is the fact that interest on debt is currently at 1.3 trillion Kenya shillings per year. This is 79% of our revenue. The interest on debt has become the largest consumer of public revenue. In practical terms, the government is working first for lenders, then for the people, and we, the people of Kenya, are on our own.
Dear Kenyans, I have been on record several times on the crisis our nation is in. Out of the 4.2 trillion Kenya shillings borrowed recklessly by this regime, only Kenya shillings 1.9 trillion went to the development expenditure. This is in direct contravention of Article 211 Constitution of Kenya. It also contravenes Section 152C of the PMF Act that prohibits the government from borrowing for recurrent expenditures. What kind of a house would borrow a loan from a bank to buy food? To make the matters worse, the budget statement to be read next week proposes to borrow an additional 1.114 trillion Kenya shillings. Out of this, only 700 billion Kenya shillings will be spent on development. Where is the Kenya shillings 400 billion? This is budgeted corruption. In the financial year 2024-25, the government targeted to raise 2.75 trillion Kenya shillings, but collected only 2.26 trillion Kenya shillings. The revenue target was missed by Kenya shillings 487 billion. Why? In the financial year 2025-2026, the target was raised to Kenya shillings 2.92 trillion. The collections are at only Kenya shillings 2.04 trillion, leaving a shortfall of Kenya shillings 877 billion. Despite this persistent underperformance, the government is projecting tax revenues of Kenya shillings 2.86 trillion in the financial year 2026-2027. We are well advised that a realistic projection on revenue collections will be at 2.29 trillion Kenya shillings. Kenyans should expect a worse tax regime midway and lots of failed promises as usual. As the DCP party, we note with great concern that the expenditure projections of this regime continue to grow at a pace completely out of touch with Wanjiku. For example, a teacher in Wajir who earned a gross pay of 50,000 Kenya shillings in the year 2022 took home a net pay of Kenya shillings 42,000. However, and unfortunately, under this regime, the same teacher takes home a net pay of 38,000 Kenya shillings. This is to skyrocketing food and fuel prices and to a country where the roads are poorer, schools are no longer get capitation, and healthcare no longer works. Another example, in the year 2022, a basket of essential goods stood at Kenya shillings 14,000. Under this elite regime, it is now stands at 25,000 Kenya shillings for a medium-sized family. In addition to a shrinking payslip, Kenyan households are no longer able to save or afford essential goods for their families. Above all, the purchasing power has been sunk. This is while the wages remain stagnant and taxes keep soaring. Fellow Kenyans, the result is not prosperity. The result is economic fatigue, reduced consumer spending, shrinking margins for businesses, and rising public anger. Kenyans remain under deep unspoken stress. In the budget statement, we have made a closer examination of sectoral allocations reveals a worrying shift in Kenya's national priorities over the past 3 years. Kenya's priority sectors are education, health, and agriculture. These sectors touch every Kenyan and every facet of our lives. Previous informed and caring governments gave priority and adequate funding to these sectors. During the Grand Coalition administration, education continuously received between 20 and 25% of the national budget, making it one of the government's highest priorities. Under the Jubilee administration of President Uhuru Kenyatta, education remained a major priority, receiving between 24 to 27% of the national budget. Under Mr. William Ruto, education funding has fallen to 16.2% of the budget. This drop is felt directly by the parents who are being forced to pay for primary and secondary education school, college and university education.
The gains made in free primary and free day secondary school education are all being blown into oblivion. What is the future of our children? Why is this regime at war with our children and our youth? Why are you killing our future? Under the budget estimates of 2025-2026 financial year, agriculture remains at crossroads. Traditionally, agriculture has been the backbone of our economy. The sector has been traditionally been receiving between 4% to 6%. Under this regime, agriculture has been grossly defunded. Only 2% of the total budget has been allocated to this sector. This is despite the fact that this sector employs a majority of the population and remains the socio-economic backbone of our rural livelihoods. Mr. President, why are you defunding agriculture? Did you consult the over 7.1 million registered farmers and the 40% of the total population and nearly 70% of the rural workforce depending on agriculture? On matters health, the sector has historically received between 6 to 8% of the total budget. Unfortunately and painfully, under the current budget estimates, the sector has been allocated a paltry 3.5% of the total budget. This is despite the fact that Kenyans are paying more taxes and higher SHA deductions than ever before. What is more important to citizens of any nation, if not healthcare? A healthy nation is a wealthy nation. In any case, a nation's greatest resource is its people. These people must be healthy and productive. Despite suffocating critical sectors, the government continues to increase allocations to non-essential expenditures. The presidency and State House have continued to expand up to 17 billion in this year's budget. This is funding opulence and corruption. What does State House need Kenya shilling 17 billion for? Are there schools and hospitals in State House? Fellow Kenyans, between the 2022 to 2026, allocation to the security docket steadily rose from Kenya shillings 319 billion to Kenya shillings 567 billion, an increase of Kenya shillings 249 billion without corresponding improvement in securing the people of Kenya and our territory. Why this sharp increase? Why do we still have Jubaland forces still occupying Mandera County and harassing Kenyans? Why are goons working alongside the National Police Service? In recent months, the government has continued to channel billions.
Bas, hapo kwa Riggy G, unajua tena ningeanza kuelezea alichosema nitakuwa nimeharibu. So nataka tuachie hapo. Mtazamaji wangu, nipe maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili wewe endelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.